Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kuendeleza silsila za darasa zetu, basi na kuomba hii linki share kwa watu, comment hapo chini, wape wenzako faida nao wapate hizi fadhila na adhkar ninazozituma katika channel yangu ya YouTube. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata hizi darsa. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja na hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe inasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lazima al-istighfar, mtu yoyote atakayejilazimisha kuleta istighfar, ukajilazimisha kwamba haipiti siku mimi naleta istighfar, basi Mtume anasema ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqi makhrajan, kila dhiki ya maisha unayopata katika ulimwengu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utakuwa ni mtu uliyepata neema ya Allah. Ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin, kila dhiki unayopata hapa duniani, basi Allah atakujalia makhraja, utapata njia ya kutokea, utapata njia, utapata matokeo mazuri utakapojilazimisha na al-istighfar. Man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu bikulli dhiqin makhraja, kila maisha ya dhiki unayopitia basi Allah atakunyoshea njia na utapita. Lakini sio hilo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasibi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki, atakuruzuku sehemu ambayo hukuitarajia. Ukileta istighfar, hasa katika kumi hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, istighfar inafungua mambo, na katika istighfari iliyokuwa nzuri kwa kufungua mambo yako ni ile kusema astaghfirullaha dhul jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham. Astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham. Ukisoma adhkari hii inafungua milango ya khairi. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham. Adhkari hii ukidumu nayo basi Allah anafungua milango ya khairi. Ndio Mtume akasema man lazima al-istighfar, mtu yoyote atakayejilazimisha kuleta istighfar kila wakati, kuleta istighfar, basi jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kila dhiki ya maisha Allah anakujalia unakuwa na matukio mazuri, na wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na Allah atakuruzuku sehemu ambayo hukuitarajia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie ni miongoni mwa watu watakaoruzukiwa riziki kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.